Sana na asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, yapo baadhi ya maeneo machache ambayo natamani sana kuona Benki Kuu mnayapa mkazo zaidi. Maeneo hayo, moja ni masharti magumu na riba kubwa zinazotolewa na benki na taasisi za fedha. Watanzania wengi wanashindwa kukopa kwenye benki na taasisi nyingine za fedha kutokana na masharti ya kukopa kuwa magumu na viwango vya riba kuwa juu. Mathalan viwango vya kukopa kwenye benki ni kati ya 12% hadi 19%. Viwango hivi ni vikubwa sana kwa mtu wa kawaida. Lakini tatizo la viwango vikubwa vya riba lilikuwa kubwa zaidi kwenye taasisi ndogo za kifedha, ambapo kuna wakati mtu alikuwa anaweza kukopa kwa mfano shilingi milioni 1 na kutakiwa kurejesha shilingi milioni 1.500,000 ndani ya kipindi cha miezi 6. Hii ni riba kubwa sana. Hiyo ndiyo moja ya sababu Mheshimiwa Waziri ameeleza kuwa mwaka 2017 serikali ilitunga sera, sheria na kanuni za taasisi ndogo za fedha ili kuimarisha uratibu na usimamizi wa taasisi hizo. Lakini pamoja na kupitishwa kwa sera, sheria na kanuni hizo, zipo baadhi ya taasisi ndogo za fedha ambazo zinaendelea kutoza viwango vikubwa vya riba. Naomba sana benki zifanyieni kazi hiyo. Kama mnavyojua, uchumi wetu Tanzania, informal sector ni kubwa mno, na hatutaki siku zote wabakie kwa informal sector. Tunayemwita machinga leo, tunataka baadaye kidogo awe mjasiriamali mdogo, lakini aendelee kukua, asibaki kuwa machinga au mjasiriamali kwenye ngazi yake. Sasa kwa viwango hivi vya riba na masharti magumu hawataweza kukua. Naomba sana tusaidieni hilo. Kama nilivyosema, Benki Kuu aendelee kuliangalia swala hilo la riba, lisiwe kikwazo kwa wananchi na wafanyabiashara kukopa. Lakini niseme, nakumbuka kwamba zamani tulikuwa tunaambiwa kuwa moja ya mambo yanayotajwa kuchangia riba kuwa kubwa au kuwa juu ni kukosekana kwa mfumo wa kumbukumbu za mikopo na madeni, yani Credit Reference System au Bureau, kwa ajili ya kuwatambua wakopaji. Hivyo benki na taasisi za fedha zilikuwa zinaweka riba kubwa ili kufidia pale inapotokea mikopo chechefu. Sasa mfumo huo upo na unafanya kazi. Huo mfumo wa Credit Reference System upo na unafanya kazi. Kwa ile sababu ya riba kubwa, kwa sababu hii sasa iondoke, na kile kijipercentage cha riba kwa mfumo kwa kutokana na sababu hii kianze kushuka. Lakini kama nilivyosema, viwango vya riba bado vipo juu, hivyo kama ilivyoelekeza vianze kushushwa. Narudia tena kutoa rai kwa benki kushughulikia swala hili. Kama mfumo una matatizo basi uimarishwe, lakini kama kuna matatizo mengine na yenyewe yashughulikiwe ili viwango vya riba vishuke, angalau viwe kwenye 10% na kwenda chini. Ndugu zangu, ukiachilia mbali kushughulikia tatizo la riba, nahimiza Benki Kuu kuweka mikakati ya kuhamasisha na kutengeneza mazingira mazuri kwa taasisi za fedha nchini zikiwemo benki ili zitoe mikopo ya muda mrefu. Benki nyingi nchini zinatoa mikopo ya muda mfupi.